Hapana, hapana, hapana. Isikuwe hata Oburu pia amerudi tena India matibabu. Hapana, hapana, hatu trust madaktari ya India.
Odinga apatikana ako India, tutafanya aje? Sababu baba amekufia India. Na unajua tofauti ya Oburu na baba ni miaka 2 ama mwaka 1.5. Tafadhali sisi tunaona kwa mitandao mara Oburu umelazwa. Ndugu yangu, toka mahali maadui wako wako.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, siku tatu zimekamilika baada ya kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga kusafiri kutoka hapa nchini Kenya na kuelekea kule Dubai, ambapo kumekuwa na madai ya kwamba Oburu Odinga alienda kupokea matibabu, kinyume na ripoti ambayo watazamaji wangu tulikuwa tunaipata kutoka kwa familia ya Oburu Odinga. Sasa kimya kinazidi kutanda, bado haijulikani hali ya Oburu Odinga inaendelea vipi, haijulikani baada ya kuelekea kujipumzisha kule Dubai, mbona hajakuwa akizungumza, mbona hajakuwa akionekana hata kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuwajulia wananchi hali. Yeye ni kiongozi ambaye anajua kabisa ndani ya ODM akinyamaza kunakuwa na hali ya hofu, kunakuwa na hali ya wasiwasi kwa wale supporters wa ODM. Na wananchi sasa hivi wanazidi kujiuliza maswali mengi, kwani Oburu Odinga yuko wapi? Siku tatu zimetamatika, hajaweza kurudi. Kumekuwa na ripoti ambazo zinasema ya kwamba alienda kupokea matibabu na baada ya kufika kule mbona akakuwa kimya hizo siku tatu ambazo inasemekana ya kwamba alienda kupumzika kulingana na familia ya Oburu Odinga. Kabla ziendelea kukufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na afya ya Oburu Odinga na vile ambavyo anaendelea kupumzika kule Dubai, ningependa kuomba mtazamaji wangu uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kimya kinazidi kutanda kutoka kwa ODM. Hata familia ya Oburu Odinga ilizungumza tu siku moja, siku mbili hivi, alafu ikakimya, bado haijakuwa ikiwaelezea supporters wa ODM kuhusiana na kimya cha kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Pia vile vile watazamaji wangu, hakuna official statement ambayo tunaipata kutoka kwa ODM wenyewe wakisema ya kwamba Oburu Odinga anaendelea aje. Je, haya madai ambayo anasema ya kwamba yeye ni mgonjwa ni madai ya ukweli ama ni habari za uongo? Kumbukeni watazamaji wangu, wakati aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, habari zilianza kutrend kwenye mitandao ya kijamii zikisema ya kwamba Raila Amolo Odinga ni mgonjwa. ODM waliandika barua rasmi na ni barua ambayo waliweza kuisambaza kwenye mitandao ya kijamii wakisema ya kwamba baba Raila Amolo Odinga hakuwa mgonjwa, alikuwa ameenda kupumzika. Na kwa hivyo tutupilie mbali habari ambazo zilikuwa zinaenea kipindi kile zikisema ya kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa mgonjwa na alikuwa amesafiri nchi za nje kwenda kupata matibabu. Kilikuwa ni kipindi cha wasiwasi baada ya ODM wenyewe kukana na kusema kwamba Raila Amolo Odinga sio mgonjwa, lakini hatimaye ripoti zilikuja zikaenea tena zikisema kwamba Raila ni mgonjwa na alikuwa anaenda kupata matibabu kule Dubai. Sasa hili swala la Oburu Odinga, watazamaji wangu, linazidi kupewa kimya. Hakuna kiongozi yoyote ambaye amekuwa akilizungumzia, viongozi wapo kimya, lakini kwa wale supporters wa ODM, watazamaji wangu, wao wanazidi kujijazia mambo yao kadri kimya kinavyozidi kutanda. Nao wafuasi wa ODM na supporters wa Oburu Odinga wanazidi kuwa na maoni tofauti, wakijiuliza mbona tu baada ya Oburu Odinga kusherehekea miaka 20 kule jijini Mombasa ambako alionekana kukataa kukula ile keki, mbona sasa ndio masaibu yameanza kumwandama, mbona sasa ndio ameanza kuchukua short breaks, ndio amechukua hii nafasi ya kwenda kujipumzisha. Hicho kipindi kingine chote tangu Raila Amolo Odinga aiage dunia, huyu Oburu Odinga amekuwa aking'ang'ana, amekuwa akihudhuria mikutano za kisiasa, amekuwa akipokea viongozi mbalimbali kule Kang'o Kajaramogi. Mbona hicho kipindi chote hajawahi kuamua kwenda kupumzika? Sasa baada tu ya kusherehekea hii miaka 20 ya ODM ndio habari zimeibuka zikisema kwamba ni mgonjwa na ameenda kupata matibabu kule ughaibuni.
Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, kuna ujumbe fulani ambao ningependa kukufahamisha, ujumbe ambao nimeutoa pale kwenye ukurasa wa kijamii wa Facebook kuhusiana na baadhi ya maoni na kuhusiana na afya ya kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Kuna huyu blogger ambaye anajulikana kama Mary Njoroge, masaa machache yaliyopita siku ya leo aliandika na kusema, "What is that I'm hearing about Oburu Odinga? Jameni, can this year end already? We need 2026 like now." Huu ni ujumbe ambao watazamaji wangu umewaacha watu wengi na maswali mengi baada ya huyu blogger kusema ya kwamba what is that I'm hearing about Oburu Odinga? Kwani nini ambacho kinamtendekea Oburu Odinga? Kwa sababu wengi wanajua kwamba Oburu Odinga alienda kule Dubai kupumzisha mwili wake, lakini katika hizo pilikapili kama hizo harakati zake za kwenda kupumzisha mwili wake, pia vile vile ni kama alikuwa ameenda kupata matibabu. Na je, alipofika kule hali yake iko vipi? Je, anaendelea kupata nafuu ama hali yake inazidi kuzorota? Sasa huu ujumbe wa watazamaji wangu unaonekana kuna ujumbe fulani ambao umefichwa ndani akisema ya kwamba jameni, can this year end already? Yaani huu mwaka tu uishe. Ni nini ambacho kimemkumba Oburu Odinga? We need 2026 like now. Huu ni mwaka ambao watazamaji wangu umekuwa na masaibu mengi sana kwa sababu tumepoteza viongozi wengi kwenye huu mwaka wa 2025, akiwemo aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, akiwemo pia huyu mwimbaji maarufu. Pia vile vile tumeweza kuwapoteza wabunge, tumeweza kuwapoteza watu ambao wamekuwa ni mashuhuri sana kwenye ulingo wa kisiasa. Kwa hivyo watazamaji wangu, huu ni mwaka ambao utakumbukwa kama mwaka ambao uliweza kuwapokonya wananchi baadhi ya viongozi ambao ni mashuhuri sana, kwa mfano kama vile Raila Amolo Odinga. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa wananchi ambao wanazidi kujiuliza maswali mengi huku wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na vile ambavyo huyu Oburu Odinga amekuwa akiishi na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo ilikuwa inapinga ODM pale mwaka wa 2023, ndio hiyo hiyo serikali ambayo inaona ODM ni kama ya maana sana sasa hivi. Kwa hivyo wananchi wanamuomba Oburu Odinga aishi akiwa mwangalifu vile ambavyo ana interact na hawa viongozi wa OD au viongozi wa UDA, kwa sababu hajui kama ni mambo, hajui ni nini ambacho kinaweza kutendeka, kwa sababu hao walikuwa maadui wao, na ni jambo ambalo anastahili kuwa makini wakati ana interact na watu wa serikali ya Kenya Kwanza. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa wananchi, lakini kwanza ningependa kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kenya kwa majina ni Ronald Wanjala. Mimi nimekuwa nikiperuza mitandao, napata oh, mara Oburu, mara sijui ni mgonjwa, mara sijui ako Dubai. Na tuliambia Oburu, wacha kukata keki na watu wengine maadui wako au kusikia. Saa hii uone mahali huko. Na in case Oburu Odinga apatikana ako India, tutafanya aje? Sababu baba amekufia India. Na unajua tofauti ya Oburu na baba ni miaka 2 ama mwaka moja na nusu. Tafadhali sisi tunaona kwa mitandao mara Oburu oh, umelazwa. Ndugu yangu, toka mahali maadui wako wako. Ulipewa keki ukatema chini. Hiyo keki ungemeza Oburu, hiyo keki ungemeza Oburu. Hausikiangi na kichwa kubwa, hausikii. Tunataka kukuambia unatoa macho mpaka inakaa kama kofia yenye umevaa. Oburu, tusikize kama vijana wa ground. Oburu, kama unataka kufuata baba, Kama unataka kufuata baba, endelea kukula keki.
Kula jaba.
Si unaona Winnie Odinga, Winnie alikuwa mwerevu, alipewa akaweka kwa hii mkono na akaweka chini. Na wewe unapanua mdomo, unawekea keki kwa mdomo. Uta Oburu, Oburu, tusikize leo kama vijana. Sisi ndio tumefanya ODM inaitwa ODM kama vijana. Lakini mtaki kutusikiza. Hadi mnafuata government. My friend, mnafuata kifo. Tunataka kuambia hivi, Oburu, Oburu, ulisikia wakisema mambo ni matatu. Izaito wame Kenya ama tukupeleke mbinguni, ama ulisikia mambo ni matatu. Oburu, wewe umewahi ona tu Oburu hadi amesimama anatoa macho, akitoa tu macho. Oburu, Tunakuomba. Na sisi tunataka kuambia vijana, usijaribu kukula kwa meza moja na adui wako, usijaribu. Na ndio maana unaona Oburu saa hii amekauka, anataka kusema Oburu, Oburu. Sisi tunakuomba Oburu, wewe ni ndugu yetu mkubwa, baba yetu ametuachia wewe, tafadhali sisi tunakuombea upone haraka, lakini maadui wachana nao, maadui watakumaliza. Oburu, Oburu.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wananchi wakiendelea kuzungumzia ili swala la kimya cha Oburu Odinga ambaye inasemekana ya kwamba alienda kule Dubai kupokea matibabu, ili hali ni habari ambazo zinatofautiana sana na habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kwa familia, wakisema ya kwamba yeye alienda kupumzika bali hakuenda kwa ajili ya matibabu. Lakini hata kama alienda kupumzika, watazamaji wangu, mbona hataki kuupdate ama kuelezea vile ambavyo anaendelea, pengine hata kwa kupiga picha, kwa kutweet pale kwenye mitandao ya kijamii? Mbona ako kimya? Ni jambo ambalo linazidi kuleta maswali mengi, kwa sababu hivi hivi ndio mambo ya Raila Amolo Odinga yalianza kutrend, na hatimaye baada ya kimya kirefu kwa zaidi ya wiki mbili, habari zikakuja kuvunja zikisema kwamba Raila Amolo Odinga ameiaga dunia wakati alikuwa anapokea matibabu kule India. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na kimya cha Oburu Odinga baada ya kusafiri kuelekea kule Dubai. Je, kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona Oburu Odinga kweli alienda kupumzika ama alienda kupokea matibabu? Na kama alienda kupumzika, basi mbona yuko kimya hivyo, hata hataki kuwajulia supporters wake vile ambavyo walivyo na hataki kuwaelezea anavyoendelea kupumzika? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji wangu, na kabla sijamatishia, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.